Mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga ameibua wasiwasi kuhusu hatua za serikali kupitia idara ya elimu kudinda kusajili shule ya upili ya Sikata licha ya shule hiyo kuwa na miundombinu bora inayokidhi viwango vya elimu. Kalasinga amedokeza kuwa shule hiyo ambayo tayari imefikisha wanafunzi wa kidato cha tatu haijawahi kupata mwalimu yeyote aliyeajiriwa na TSC tangu ilipoanzishwa. Hali hii amesema inaweza kuathiri utendaji wa shule katika mitihani ya kitaifa ya KCSE.
I took CDF money nikanunua shamba Sikata. Nikachukua pesa ya CDF nikajenga madarasa Sikata. Nikachukua pesa ya CDF nikajenga choo kwa hiyo shule. Nikatafuta pesa ya kufence hiyo shule. Sikata Secondary School. Iko na shamba, iko na madarasa, iko na classes, I mean, choo na fence, na iko na wanafunzi. But the Ministry of Education deliberately has refused to register that school. Nikisema saa hii watoto wanafika form 3 na hawajapata the basic teachers kwa hiyo shule. Surely, how do you expect mtoto afike form 4 afanye mtihani na hajaona mwalimu wa chemistry? And that is the duty of the Minister of Education. That's why Kimani Ichung'wah was very right when he said that we have one of the clueless PSs in the Ministry of Education. Sisi tunaumia. Hii ni pesa ya serikali, si yangu. Taxpayers' money. Tumejenga shule, tumeweka hapo kila kitu, watoto wameingia na you don't, yani hata I know the County Education Board imepitisha minutes. The Education Board ya hii constituency ilipitisha minutes. Siko kila mahali, the school is very good. Na wamekaa Nairobi na nalala kazini.
Mbunge Kalasinga ametoa wito kwa katibu wa kudumu wa Wizara ya Elimu kushughulikia changamoto hii haraka ili kuhakikisha shule inapata walimu wa kutosha na wanafunzi wanapata elimu bora.
I am saying this week naenda Nairobi. Naenda kuona na hiyo PS. Kama hii shule haiwezi tuma walimu hapa, haki ya Mungu hiyo ofisi ya PS kuchoka kwa nayo. Na kama nakuja naenda kugonga hiyo mlango ya ofisi ya PS, kama hafungui, I will come in with the door.
Kuhusu swala la afya, Kalasinga ametaka serikali kurudisha huduma za afya na bima ya matibabu kwa wanafunzi wa shule za upili nchini.
Tunaumia sana na hao wazazi pia tunaumia zaidi about these students in school. Wakati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulikuwa na Edu Afya. Huyu mtoto angegonjeka shule, shule ingepeleka hospitali, basi mwana mu hospital ne bakhupa mwana akalo haina insurance ilipo. Saa hii kino kina abana bakhupile erusimu. Kono wainoma khukamena kama lisendi abakhongota. Ah, kwenda huko, wacha wakae na hiyo yao huko.
Aidha, ametumia fursa hiyo kwa rai wakuu wa shule kuhakikisha hawarudishi wanafunzi nyumbani waliokosa karo ya shule ili kila mwanafunzi apate fursa ya kujifunza bila kikwazo.
The scholars. The scholar school fees haipiti 9,000. Mimi nikikupatia 5,000 mwalimu, hiyo pesa imepita katikati ya 9,000. Amasi, the whole of this term, yule mtoto ambaye nimepea bursary ataikani kukanyaga nyumbani. Tuko na boarders. Mimi hiyo I'm not talking about the boarding section, because boarding section sio 9,000. Wazazi waongeze school fees. Wazazi waongeze nini? Kwa boarding. Lakini mwalimu kali wana ba day school. Mara chere 8,000. Mana namwetisa mana alipira kwa chirano. Mara kaba liko etamino ohaba timani. Oheja no wabukule chekita.
Nikiripotia runinga ya Okoa kutoka eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.